Mmechukia?
Kama kuna watu wamechafuka, ndio maana nawaambia safu bora ya ushambuliaji iko Yanga. Kuna Clement Mzize, kuna Prince Mpumelelo Dube, kuna Pacome Zouzoua, kuna Shekhe, nakutajia magoli kwanza.
Kennedy Musonda.
Zingatia hii migoli iliyofungwa katika ile idara ya ushambuliaji ya Yanga tu. Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki. Azizi goli 5, Max Nzengeli goli 7, Pacome Zouzoua goli 8, Mzize goli 10, Dube goli 10. Na hapo kuna miasisti kibao imetembea katika hizo safu za ushambuliaji.
Kwao si wanazo na watisha wakati na wenyewe wanazo.
Nitajie watano wenye goli nyingi kuzidi hiyo.
Wana Dese Mukwala.
Ana goli 8.
Wana Ateba.
Ana goli 8, ana goli 9, ana goli 10, 9 naye ana goli 9.
Ndio safu yao ya mbele.
Sasa sisi tuna goli zaidi ya 30 katika watu watano wa juu.
Na
hapo kuna miasisti ya kutosha. Kudadadeki mnakutana na safu ya ushambuliaji iliyo bora. Kwanza wewe ngoja nikwambie Farahani ndugu yangu. Kama wewe ulikuwa unawaza Elie Mpanzu kukabwa na Israeli Patrick Mwenda, umekosea. Wewe ulitakiwa uwaze kwamba Elie Mpanzu ndo anatakiwa kumkaba Israeli Patrick Mwenda.
Mashabiki wa Simba wanasema
mashambulizi atakayopelekwa hapo Kwa sababu huo upande kwanza una Pacome.
Mwenda atatapika dagaa.
Beki wako Shomari Kapombe umri umeenda. Yaani jandeni kisaikolojia, msije mkalaumiana mkatafuta mchawi. Mchawi mtafuteni kabisa kwenye umri. Wewe una mzee Shomari Kapombe, una mzee Shabalala. Ukumbuke winga wetu Maxi Mpia Nzengeli, winga wetu Pacome Zouzoua. Tunakupelekea moto. Hapo tunaleta moto tu. Fulbeki Chadrack Isaka Boka Mayday Mayday mwendo boda boda boxer inasubiri. Air Tanzania inasubiri hapo, mwendo wake sio mchezo. Oa, unaelewa? Hiyo Mwanza sijui tudaa masaa matatu. Chadrack Isaka Boka Mwanza tudaa dakika 45 kashafika. Nakwambia tena huyo Kibu mpira ajui, tactical kabisa.
Zake hizo.
Mara yake ya mwisho yenyewe kufunga goli ana miaka 6, miaka miwili anacheza ligi hajafunga goli. Miaka miwili anacheza ligi kwa ana goli. Hiyo mimi nakupa sasa. Yule alienda kucheza mechi na Mungu akatoa penati tatu. Kwenye mpira wetu wa Tanzania tangu ligi imeanzishwa mwaka 1600 huko. Hatujawahi kuona mechi na penati tatu, ledi zinatoka penati tatu kwenye mchezo wa ligi kuu. Hatujawahi kuona huo mchezo. Yaani sisi wa Tanzania na ustaarabu wetu wote.
Hata zikipatikana zisitolewe.
Shehe, na nisikilize Isaya Dede. Dede, hii Tanzania sio Uingereza wala sio Ujerumani. Watanzania ni watu wakarimu na upendo na amani. Sisi amani yetu ipo hadi kwenye pichi. Tunapocheza mpira sisi, huwezi ukakuta mchezo mmoja wa Tanzania una red card 4. Kwa sababu sisi tunaamini kwenye upendo na fair play. Huwezi ukakuta mtu anafanya madhambi mara tatu ya kutoa penalty. Hakuna hayo mambo. Na ndio maana tangu nchi hii imeanzishwa penalty tatu zimetoka kwenye mchezo mmoja wa Makolo wa juzi. Tangu nchi hii imeumbwa kuchezwa mpira haijawahi kutokea. Hatuna rafu za namna hiyo Tanzania. Hatuna matukio ya ovyo ya namna hiyo. Yule refa aliamua kuchezesha mpira kamkumbe kamkumbe akawabeba beba mbeleko mbeleko. Ndio maana siku akisikia Arajiga anachezesha, Arajiga sikachezesha mechi ya Simba na nani Naza. Si umeona mechi ile pale alivyochezesha? Wamefunga goli lao, refa kaitakati. Limepigwa goli, refa kaitakati. Ana mbwembwe, ana nini? Ana dakika zimeongezwa 6, zinachezwa 6. Ana muda wa kuchezesha dakika 6 mpaka 100. Eti umprovoke kwamba wewe umprovoke Arajiga kwamba eti achezeshe dakika 100. Makolo amezoea marefa hao, zikiongezwa 3 achezesha 100. Huo mpira.